Tunamshukuru Allah ambaye kwa hikma zake kuna wakati anaweza akatunyima au akatuondolea vitu fulani vya ladha zetu za dunia, vitu tunavyovipenda vya duniani kwa ajili ya maslahi ya akhera. Kitu fulani unakipenda kizuri duniani, lakini Allah kwa mapenzi yake tu anaweza akakunyima hiki au akakiondoa baada ya kuwa kwa ajili ya maslahi, kwa sababu dunia sio lengo, sio sehemu ya kuishi, ni sehemu ya kazi. Rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu, leo napenda tukumbushane kidogo kuhusu mitihani anayoitoa Allah. Mara nyingine tukaiona kama adhabu fulani. Sauti yangu ina nguvu. Mara nyingine tukaiona kama adhabu fulani, mpaka baadhi ya watu ambao sio madhehebu yetu huwa wanasema hizi adhabu, mitihani inayokuja duniani hizi zinatokana na shetani, kwa sababu Mungu wa upendo hawezi kuadhibu mtu. Mungu ni wa upendo, Mungu ni upendo, haadhibu mtu. Mkiona mtu anapata matatizo, misiba, nini, hii inatokana na shetani. Kwa hiyo kila linapopatikana tatizo kidogo, wao hukwambia ni shetani, na Waislamu nao wameanza kushika fikra hizo kwamba linapokuja jaribio fulani ni shetani. Kwa hiyo tunaona kama kizazi chetu kinakwenda kwenye mhemko fulani wa shetani, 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 mpaka nao wamekaribia kupungwa au kutolewa mapepo. Ndio nataka nizungumzie vitu hivi kidogo, tukiondoka tuondoke navyo, tuone ni nini. Iwe ukiangalia tu tukio limekuja, hili ni nini? Ndio somo langu liko hapo. Tunamshukuru Allah kama alivyotufundisha tuwe tunasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, sifa njema ni zake yeye Allah, ni zake Allah sifa njema. Yaani kama vile ukitaka kumsifu usitake kumsifu Allah, sifa ni zake. Rabbil alamin, Bwana wa viumbe vyote, mlezi wa viumbe vyote, yeye ndiye anayevilea. Sifa ya mlezi sharti awe na rahma, awe na huruma. Na katika majina ya Allah kuna Ar-Rahman, Ar-Rahim. Yaangalia alivyokaa vizuri, Rabbil Alamin, alafu inayofuata Ar-Rahman, ikija mbele Ar-Rahimi, Maliki Yaumiddin.
Pana hikma kubwa sana hapa ukizingatia. Alhamdulillah, sifa njema ni zake Allah Rabbil Alamin, mlezi wa viumbe vyote, anavilea vyote. Sifa inayofuata Arrahman, anayevirehemu, anayevihurumia vikapata rehma vyote viumbe, kinachofaa na kisichofaa pia. Kwa maana gani kinachofaa na kisichofaa? Kiumbe kinachomtii na kisichomtii pia Mungu anakirehemu duniani, kwa kuwa ni mlezi. Yeye ni mlezi. Kwa kuwa ni mlezi hapa duniani, watu wako kazini duniani, wamepewa kazi, na yeye ni mlezi anayesimamia wafanye hiyo kazi, anawapa rehma wote kwa sifa hii Arrahman, wote anawalea, anawarehemu, hata wanaomkataa pia. Hivi anayemkataa Allah havuti pumzi? Havuti. Kama angetaka sangekata pumzi tu mara moja. Hampi chakula, huku hamtaki Allah, lakini chakula anapata. Hata akitaka pesa pia anampa pesa, hampi. Huku anampinga Allah na pesa anapata. Anampinga Allah, mambo yake yote yanakwenda. Hikma ni nini? Ni kwamba yeye ni mlezi wa wote. Hata mzazi na mlezi wa watu. Kuna wengine ni wakorofi majumbani, lakini bado wakaendelea kupewa chakula. Wanakorofisha, alafu wanarudi nyumbani hapo hapo wanalala. Huduma zile za lazima wanapewa hivyo hivyo na ukorofi wao. Hisia za wazazi ni kwamba iko siku atabadilika, huenda akajabadilika, anamwombea na Mungu ili abadilike. Kwa hiyo hamkati ghafla, anampa huduma, iko siku atabadilika. Walillahi almathalul a'la, Mungu mfano wake ndio wa juu zaidi. Allah wanaomkataa kabisa pia bado anawapa huduma za lazima. Mvua ikija wote wanapata, mahitaji yao yote wanapata. Firauni alimkataa Mungu na akasema Mungu ni yeye, na bado huduma zote za lazima alipata. Ndivyo sivyo? Alipata kupata. Karuni na ukorofi wake wote, alikuwa na mali, hawezi hata kubeba funguo zake. Kwa hiyo hapa Ar-Rahman, mwenye kuwarehemu viumbe wote, watiifu, waasi, wanaokubali, wasiokubali. Kwa nini? Kwa sababu Allah ana sifa Rabbil Alamin, mlezi wa viumbe vyote duniani, ili wafanye kazi waliopewa. Huenda siku moja labda watatubu hawa, na kama hawatotubu, yeye amewapa huduma za lazima kwa kuwa ni mlezi. Tuko vizuri? Angalia inayofuata sasa. Ar-Rahim, mwenye huruma. Lakini huruma hizi siku ile ya malipo, Maliki Yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo, ana huruma. Lakini huruma kwa nani? Kwa waliofanya kazi kule. Ambao hawakufanya hakuna huruma kule. Hikma ni nini? Hikma ni kwamba huku sehemu ya kazi Mungu aliwalea wote. Kuna wengine walidhulumiana humu humu kwa sababu nao walipewa mamlaka ya kuwazimwa. Sasa aliyedhulumu Mungu akampa rehma, lakini amedhulumu. Akifika siku ya malipo bado Allah amhurumie, naye amedhulumu. Haijakaa sawa. Kuna siku ya malipo huyu amedhulumu na Allah ana huruma. Je, awape huruma kama zile? Watakuja watu watasema, ya Rabbi, mimi amenidhulumu huyu. Kwa hiyo yaseme, kwa kuwa mimi nina huruma namsamehe tu, nimedhulumiwa mimi ya Rabbi. Yeye ndiye anayemiliki siku ya malipo, kule hakuna huruma kwa aliyedhulumu. Kwa hiyo kule huruma ni huruma kwa watiifu tu. Maliki yaumiddin, mmiliki wa siku ya malipo. Ikija swali moja la kifedhuli, kwani hapa duniani hakuna watu waliopewa mamlaka? Wapo eh? Yeye je, sio maliki hapa duniani? Sasa mbona amejinasibisha na maliki yaumiddini tu hapa je? Kwa sababu hapa aliwaazima wengine mamlaka ya kufanyia kazi.
Kwa hiyo hapa wako watu wanaojiita malik, wana mamlaka, amewazima fanyeni kazi na akawahurumia ili wafanye kazi vizuri. Hawakufanya vizuri, kuna Maliki Yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo ni peke yake. Basi kuna huruma maalum kule, hizo tu kwa waliofanya kazi. Tuko vizuri? Na mwenyewe atajitangaza, limanil mulku lyaum, siku ya leo mamlaka ni ya nani? Kimya. Manake kule duniani mlikuwa nayo mamlaka nyinyi. Hakuna anayejibu, anaitikia mwenyewe lillahi alwahid alqahar. Ndugu zangu, huyu Allah mwenye sifa hizi tulizozitaja mbili, Ar-Rahman Ar-Rahim, sawa? Tukasema kwenye dunia sifa Ar-Rahman anawarehemu wote. Sikiliza vizuri kipengele hiki. Anawarehemu wote, mtiifu na asiyetii, sawa? Kwa hiyo huruma hizi na rahma hizi wote zinaitwa rahma jumla jamala, yani amma. Lakini hapa hapa duniani Allah pia ana rahma khasa hapa hapa duniani. Nikupigie mfano wetu kwanza wa maisha, alafu mfano wa Mungu ni mkubwa zaidi. Mzazi awe na watoto wake 6, 7, anatoa huduma zote kwa wote, ndivyo sivyo? Chakula kwa wote, hata wakorofi pia anawapa chakula, kitanda wote wanacho, amewasomesha wote, tena amelipa ada, wengine hutoroka shule bado akaendelea kulipa, washindwe wenyewe, ndivyo sivyo? Kwa hiyo hizi ni rahma kwa wote. Lakini mzazi huyu huyu akawa na mtoto mmoja ni mtiifu sio kawaida, mzuri sio kawaida, hapendi kuangusha neno la mzazi wake. Unafikiri mzazi hana huruma rasmi kwa huyu? Anazo rahma hasa hana? Kwa mfano, mzazi alikuwa amealikwa sehemu fulani muhimu, unafikiri atamwambia mwanawe yule wa ovyo ovyo, nenda kaniwakilishe, kama yeye hana nafasi? Atamwambia nani akamwakilisha? Mtiifu. Hii ni rahma haswa kwake, wewe ndio wa kuniwakilisha mimi. Hata wenyewe wote wale 6 au 7 wanaweza akasema, ah, position hiyo nafikiri tutapelekwa mimi na wewe, hiyo ya yule bwana, hii ya huyu, wala msipati. Hey, yani mzee kama haendi ujue anayekwenda ni huyu, si ndio hivyo? Hii ni rahma khasa imepatikana kwa nini? Kwa sababu mtoto yule anajipendekeza kwa wazazi wake, ndivyo sivyo? Anajipendekeza kwa wazazi wake. Kwa hiyo nataka kusema hivi, Allah mfano wake ni wa juu sana, anazo rahma khasa hapa duniani, lakini rahma hizi khasa wanazipata watu kwa kujipendekeza. Tuko pamoja? Ili somo hilo la kipengele hiki likae sawa, msikilize Allah anavyosema katika hadithi al-Qudsi. Hadithi al-Qudsi ameisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, riwaya ya Imam Bukhari rahmatullahi alayhi. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah anasema kwenye hadithi al-Qudsi, naisoma nusu siisomi yote, muda hautoruhusu. Anasema wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya, hatojisogeza mja wangu kwa jambo ninalolipenda sana, mimma aftaradtu alayhi, kuliko lile ambalo nimelifaradhisha kwake. Maana yake ni kwamba katika mambo ambayo Allah anayapenda sana kwa waja wake ni yale mambo ya faradhi. Uhakikishe swala zako 5 umeziswali, Ramadhani yako umefunga, kama unahitajika zaka umetoa, uwezo wa hija umefanya, sawa sawa. Ukivikamilisha hivi, Allah ndio vitu vya kwanza anavyovipenda. Ametangaza hivyo Allah kwa hadithi al-Qudsi, mambo ninayoyapenda sana kwa mja wangu ayafanye ili ajisogeze kwangu ni kutekeleza mambo niliyomfaradhishia. Imekaa sawa hii? Ndio kitu cha kwanza.
Sikiliza kinachofuata. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, na hatoacha mja wangu kujisogeza kwangu kwa sunna, vitu vya ziada ambavyo sio lazima. Ilikuwa kuna swala za lazima tano, lakini kuna kablia na baadia, si ndio? Akapenda kujisogeza kwa Allah kwa kablia na baadia, akapenda kujisogeza kwa Allah kwa witri, akapenda kujisogeza kwa Allah kwa qiyamu laili kwa ujumla, sawa sawa, kwa duha. Akifanya hivyo mja wangu, hata uhibbahu, atakapofanya nitampenda tu. Hato acha kufanya hivyo kujisogeza, ila nitampenda. Umesikia maneno hayo? Kwa kujisogeza kwangu kwa ziada zile nampenda. Ehe. Fa idha ahbabtuhu, pindi nitakapompenda, kuntu sam'ahu, mimi nitakuwa sikio lake. Allah anasema mimi nitakuwa sikio lake, alladhi yasma'u bihi, ambalo yeye atakuwa anasikia kwalo. Mungu anageuka sikio lako ukijisogeza. Tuko vizuri? Wa basarahu, na nitakuwa jicho lake, alladhi yubsiru bihi, ambalo anatizamia. Wa yadahu, nitakuwa mkono wake, allati yabtishu biha, ambao anakamatia. Wa rijlahu, na nitakuwa mguu wake, allati yamshi biha, ambao anatembelea. Mungu anajitangaza hivyo kwa mja wake aliyejisogeza kwa ibada za sunna baada ya zile za fardhi. Sikiliza maneno mengine, wa in saalani, na pindi akiniomba tu, la utiyannahu, nitampa. Kilichomfanya apewe hivyo, ibada za nyongeza zile za ziada zile ambazo Mtume amezifanya. Wala inistaadhani la uidhannahu, na akiomba kinga kwangu nitamkinga. Tena kwa mkazo, akiniomba lazima nitamkinga. Vyote hivi vimepatikana wakati gani? Baada ya kufanya vya lazima ukaongeza vile ambavyo si lazima kwako, Allah anakupenda. Hadithi ni ndefu, tuishie hapo. Iko ya pili, akipendwa na Allah anamuita Jibrili, anamwambia Jibrili, mimi nampenda huyo. Jibrili akiambiwa nampenda, anaambiwa na Allah, na wewe mpende. Jibrili atampenda mja huyo. Atawaita watu walioko mbinguni, viumbe malaika walioko mbinguni. Jibrili, malaika wa Allah njooni, Allah anampenda yule na nyi mpendeni. Malaika wote wanampenda mja huyo, sawa sawa. Halafu anaandikiwa kukubalika duniani. Hadithi kudsi na hiyo pia ni ndefu, kipengele hicho ndio tunakitaka. Allah akimpenda mja anamwambia Jibrili, mimi nampenda na we mpende. Jibrili anaita na malaika nao wanampenda, anakubalika duniani baada ya hapo, sawa sawa. Inaandikwa yuktabu lahu alqabul fil ard, anaandikiwa kukubalika duniani. Swali, vilivyofanya mja huyo apendwe hivyo ni nini? Ni kujipendekeza. Umenielewa? Anapojipendekeza kwa Allah anapendwa. Anapopendwa hivi, mambo haya yanayopatikana yanaitwaje? Rahmatun khassa, rahma maalum. Kulikuwa kuna rahma zile za wote, zile mvua wanapata wote, chakula wanapata wote, kuvuta pumzi wote, pesa wanapata wote, si ndio? Lakini kuna vitu maalum sasa ni vyake, sio vya mtu mwingine. Mungu anasema nakuwa sikio lake. Hebu niambie, Mungu anasema mimi nakuwa sikio lako, wewe inakuwaje? Mimi ndio ninakuwa mkono wako wa kushikia, mimi nakuwa mguu wako wa kutembelea. Mungu anatangaza hivyo. Hizo ni rahma hasa kwako, sio zile za mvua na jua. Mmenipata vizuri? Zinakuja kwa kujipendekeza. Usipojipendekeza Upati hizo. Ukijipendekeza hakuna mtu anayekujua, ni wewe na Mungu tu, unazipata hizo. Ndugu zangu, katika kipindi cha Nabii Suleiman alipokuwa kwenye mkutano wake, Nabii Suleimani alikuwa na uwezo yeye wa kuzungumza na majini na viumbe vyote vyote, anaweza. Hata jini akileta jeuri anamchapa, na anaweza kumfunga. Anaweza kufungua chupa akamwambia ingia, akaingia akafunga. Usitoki mpaka siku hiyo itakayotakiwa, hatoki, hawezi. Sawa? Huyo ndo Nabii Suleiman. Siku moja kwenye mkutano wake, Balqis amekwisha toka Yemen, anakuja huku kwake Jerusalem. Akasema, man yatini biarshiha qabla an yatuni muslimin, nani ataniletea lile sofa lake kule analokalia lile kabla hawajafika hapa kujisalimisha. Allah anatuambia hivi, qala ifritu min aljinn, Ifrit mjanja mkakamavu makeke katika majini akasema, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, mimi nitakuletea hicho kiti chake kabla hujamaliza mkutano wako hapa kuondoka. Akaongeza sifa, wa inni alayhi laqawiyyun amin, mimi ninakiweza, nina nguvu, alafu mwaminifu. Nabii Suleimani zile sifa hakuzipenda, bado akaendelea kusema, nani ataniletea kiti chake? Kuna mja wa Mwenyezi Mungu anayejipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amemfungulia rehma khasa ambazo watu wengine pale wala hawajui. Akamwambia Nabii Suleimani hivi, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk, mimi nitakuletea kiti hicho chake kabla hujapepesa. Maana yake pale anamwambia mimi nakuletea, mkono wake ulikuwa tayari unachukua. Kabla an yartadda ilaika tarfuka, ameshafikisha. Yaani Nabii Suleiman anapepesa, kipo pale mbele yake. Kilichomwezesha huyu kuchukua ni nini? Ni namna aliyojipendekeza yeye kwa Allah. Allah akampa ujuzi ambao mwingine haujui. Tuko vizuri? Huyo ni mja wa Mwenyezi Mungu pale kwenye mkutano, wala si mtu maarufu kama. Kwa hiyo tunapojipendekeza kwa Allah, kuna rahma khasa zako wewe na Allah. Usipojipendekeza hizi upati, tutapata zile zile za pamoja tu, za mvua pamoja, chakula pamoja, mali kuhangaika pamoja, tutazidiana kwenye hilo, sawa sawa. Lakini ukijipendekeza kwa Allah, kuna vitu vya ziada utakavyovipata kwa Allah. Hivyo ni vyako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko pamoja? Naam. Ndugu zangu, tunamshukuru Allah ambaye kwa hikma zake kuna wakati anaweza akatunyima au akatuondolea vitu fulani vya ladha zetu za dunia, vitu tunavyovipenda vya duniani kwa ajili ya maslahi ya akhera. Kitu fulani unakipenda kizuri duniani, lakini Allah kwa mapenzi yake tu anaweza akakunyima hiki au akakiondoa baada ya kuwa kipo kwa ajili ya maslahi ya akhera. Kwa sababu dunia sio lengo, sio sehemu ya kuishi, ni sehemu ya kazi. Sasa kama kazi huifanyi vizuri na Allah amekupenda, umekosea, kuna wakati anakunyang'anya kidogo pap, ili uzinduke. Yaani kama vile umepigwa konzi, kwa hey, vipi? Sawa sawa, kwa ajili ya maslahi ya akhera. Wakati gani inatokea hivyo? Inapokuwa mwanadamu kuna wakati ameanza kuhisi kutegemea vitu alivyo navyo na amemsahau Allah. Mungu amekupa nguvu mpaka umesahau kwamba yuko anayetoa nguvu, umeanza kutegemea nguvu zako. Mungu amekupa pesa mpaka umesahau anayetoa pesa, ukaanza kutegemea pesa, umekuwa mbabe kwa ajili ya pesa.
Mungu amekupa elimu mpaka umekuwa mbabe kwa sababu ya elimu ulionayo. Mungu amekupa mamlaka mpaka umejisahau, unatumia mamlaka vibaya, umesahau yuko mwenye mamlaka ya juu aliyekuwazima wewe. Mungu amekupa vitu vya aina hiyo duniani ukaanza kuvitegemea. Na wewe pengine ulikuwa ni mtu mzuri tu, Mungu alipokukunjulia tu ukasahau. Sasa pale Allah anakupiga konzi kidogo, anakunyang'anya kidogo kwa ajili ya maslahi ya akhera. Tuko pamoja? Takupigia mifano, kwa sababu kule akhera kule ndio maisha ya milele, hapa ni maisha ya kupita. Sasa wewe umejisahau mpaka umehisi kama uko milele, unategemea nguvu, pesa, mali, nini, sauti, watu. Wakati mwingine unasema mimi na watu bwana, wewe usinione hivi hivi, wako watu mimi wakunisimamia bwana. Watu wakusimamia. Mungu anaweza akakutoa mjini ukapata tatizo nje ya mji kabisa, hakuna hata mtu wako mmoja. Hiyo ni konzi, sio konzi? Uko nje ya mji umepata tatizo la ajabu nje ya mji, kwa sababu ulikuwa unasema mimi na watu. Kule hakuna mtu wako, pengine sehemu ambayo hata mtandao hakuna, umepata tatizo. Wale watu wako wanakusaidiaje kule? Hawakusaidii eh? Kwa hiyo unaweza ukapiga siku nzima ukahangaika, chakula kikakuishia, baadaye ndio unapata nafasi ya kuweza kutoka kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ulikuwa umepigwa kwenzi kidogo, kukumbushwa tu yuko anayesimamia, sio wewe. Tuko vizuri? Kwa nini amekuzindua hivyo Allah? Kwa ajili ya maslahi ya akhera. Ulikuwa unaanza kukosea. Imekaa vizuri? Kuna wakati mtu anaweza akamnyima vitu vya dunia namna hiyo moja kwa moja kabisa kwa muda mrefu, kwa sababu kichwa chake kilikuwa kigumu, akamnyang'anya kwa muda mrefu na alikuwa yuko vizuri pale. Akipigwa muda mrefu ndo anasema nilivyokuwa nimefika hapa, nimeanguka mpaka nimefika huku, kweli Mungu yuko. Anaanza kusema kweli Mungu yuko. Ndio hilo Mungu alilokuwa analitaka kwake. Huyu alikuwa anapotea, akhera anaikosa huyu, kwa kupanda juu amesahau. Mungu akamwangusha tap, kwa sababu kichwa kigumu, moyo mgumu, akamshusha mpaka akasema ya Rabbi, ya Rabbi, nimekosea, kweli Mungu upo. Amekaa sawa huyo. Swali linakuja, kufanywa vile ni kupendwa au kuchukiwa? Eh? Kupendwa eh? Sasa kwa nini useme shetani kama kumbe ni mapenzi yale? Kwa nini useme haya matatizo haya ni shetani, tutafute mchanga wa upako? Ni shetani au ni Mungu amekupenda? Eh? Mungu amekupenda. Labda haijakaa vizuri, mbona huyu haitikii? Sikiliza mfano mwingine, sikiliza mfano mwingine, utaitikia tu wewe. Baba mzazi, Mwenyezi Mungu aepushie mbali mambo magumu magumu, anaweza kuwa na mtoto wake ameugua, kidole kina matatizo, kimeangaliwa hospitali kikapewa dawa hakiponi, mpaka wakakichunguza wakamwambia baba, kidole hiki ugonjwa huu unaenea, huu utakuja mkononi, utasambaa, mwisho unaweza ukaingia mwili mzima. Sasa kabla haujaja huku tukate kidole, tunaomba uidhinishe. Baba akiambiwa hivyo ataidhinisha? Hataidhinisha? Mtoto kidole kitakatwa? Hakikatwa? Kukatwa kidole kuna maumivu? Hakuna? Je, maumivu haya baba amekusudia kumwadhibu mwanawe au kumpenda? Ni kupenda au kumwadhibu? Kwa hiyo kukata kidole pale ni kumpenda mtoto wake, sio kumwadhibu, kwa ajili ya mwili mzima usalimike. Maisha ya dunia ni ya kupita. Mungu alimwangalia mja wake huyu ambaye alikuwa amenyooka, mara alipopata mali nyingi akafanya kibri, akajisahau, anampiga kidogo pa, anashuka chini. Akishuka chini anasema ya Rabbi, ya Rabbi. Pale ni kupendwa au kuchukiwa? Kwa hiyo una haja gani ya kutafuta mchanga wa upako? Ilikuwa unatakiwa useme ya Rabbi nisamehe, si ndio hivyo eh? Naam.
Ndugu zangu, Allah anasema hivi katika Qur'ani kwenye Suratu Talaq aya 2 mpaka ya 3, ya pili mpaka ya 3. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, mwenye kumcha Allah, Allah humpa sehemu ya kutokea anapotatizika. Ucha Mungu kumbe unasababisha upate mlango wa kukimbilia ukikwazika. Sawa sawa? Mapenzi sio mapenzi yani. Umekwazika kwa sababu ya ucha Mungu unapata mlango wa kutoka. Pap! Kuna kisa kirefu sana cha watu fulani walikwama kwenye usiku mmoja, jiwe kwenye pango jiwe likafunika. Kirefu hicho kisa. Kilichowatoa pale ni ucha Mungu walioufanya huku nyuma. Jiwe likafunuka lenyewe kwa sababu ya ucha Mungu. Sawa sawa? Kwa hiyo ucha Mungu, utiifu kwa Allah ni sababu ya kupata upenyo wa kutokea. Sasa nipige mfano, hii aya iko kwenye Suratu Talaq. Surati At-Talaq. Lakini aya hii inafanya kazi kila pahali. Mungu alipoipigia mfano kwenye Surati At-Talaq, kama vile anatuambia ukitaka kutoa talaka kwa ucha Mungu, Mungu atakupa njia ya kutokea kwenye tatizo hilo. Yaani kwa mfano ni hivi, mume na mke wamekwaruzana. Walipokwaruzana mpaka wakaona maisha hayafai tena, hapa mkuachana. Mwenye uwezo wa talaka ni nani? Mume au mke? Mke au mume? Mume. Mume ndiye mwenye mamlaka ya talaka. Amekasirishwa, bado Mungu anamwambia ukiwa mcha Mungu utapata namna ya kutokea kwenye tatizo. Maanake usipokuwa mcha Mungu hutopata namna ya kutokea. Sasa alipokasirika akawa lazima atoe talaka. Basi manake anaambiwa hata hiyo talaka itoe kwa ucha Mungu. Usipotoa kwa ucha Mungu wewe utakwama. Yeye hakusikiliza. Alipokasirika tunamwambia usinikere bwana wewe, wanawake wamejaa tele bwana. Basi mwanamke anamwambia kama ni hivyo basi nipe talaka, sio moja, nakupa 10. Kwanza talaka 10 anazo, lakini eti hasira zimempelekea hana ucha Mungu, nakupa talaka 10, tena nyingine nenda kampe na babako, haya na wazee wako nikawapelekee nyingine, nenda zako. Makosa mawili ameyafanya. Kwanza Mungu alimwambia talaka moja moja tu, halafu la pili yeye amesema nyingi 10, la pili nenda zako. Talaka ikitolewa ucha Mungu sio kumwambia mtu nenda zako, akaeda pale pale, ndio kanuni. Ye hakuangalia tatizo kwa kiwango chake, toka nenda zako, chukua kila kitu chako nenda. Na huku umemwambia talaka nyingine kampelekee na babako, si ndio hivyo? Kwa kawaida vita ikianza na kilo, ikilala siku ya pili inabaki nusu kilo, ikiamka siku ya tatu ishakuwa robo kilo hiyo. Sawa sawa, eh? Sasa bwana ameshapitisha siku tatu, ile hasira imeshuka. Iliposhuka mke amemwambia talaka 10 na nyingine kampe babako, yuko nyumbani kwao, na we hasira zimeshuka, unataka umfuate yule mwanamke, na mwanamke kwao amesema nimepewa talaka 10 na nyingine nimeambiwa baba nikuletee wewe. Yaani baba pia uniache, mimi pia nimeachwa. Nimeambiwa hivyo. We hasira zimeshuka, unakwenda kwa mzee kule, unaanzaje? Na mzee ameshapata taarifa kwamba na yeye pia amepewa talaka. Unamwanzaje kuzungumza naye? Umeona kama matokeo huyapati, eh? Lakini kama alipokumbuka kwamba hata kuacha kutoa talaka inatakiwa iwe kwa ucha Mungu, alipokereka akamwambia nimekupa talaka moja, mimi naondoka. Hapana, huruhusi kuondoka, unatakiwa ukae hapa hapa, nyumba yako hiyo, chumba chako kipo, kitanda chako kipo, mimi ndio nitakayelala huku chumba cha watoto, au nitalala sitting room pale, wewe baki nyumba yako, amani ya Mungu mpaka eda ishe. Ndio kanuni ya Mungu. Umeona ucha Mungu eh?
Anatakiwa ampe huduma zote, bado yuko pale pale nyumbani. Na mwanamke akawa mcha Mungu, pamoja na kwamba wamekasirishana, huduma zote za nyumbani zipo na anawapikia watoto wake wanakula, hampikii yule mume tu mwenyewe anavyojifanya ana hasira basi, na yeye hana mpango wote. Akifika usiku yeye analala pale sitting room, lakini yeye yuko zake chumbani kwake. Hawakuzuiwa hilo. Vita imepungua, badala ya kilo imebaki nusu kilo, kesho kutwa imebaki robo kilo. Bwana anaanza kufikiri, yani mimi natoa chakula, yuko hapa hapa nyumbani, amejipiga lipstick usiku, anatizama TV, namuona, yani mimi juu au kitu gani? Saa 8 za usiku usingizi umeruka, anakwenda kugonga mlango, ko, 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 ko. Mama Omari, nini? Nifungulie. Unataka nini na wewe umenipa talaka? Nimekwambia fungua. We sio mume wangu, umenipa talaka, nataka tuzungumze. Kama ufungui mimi navunja mlango. Mama Omari anakuja, kama yuko Omari mimi simkusudii huyo. Anakuja anafungua mlango. Chap, akishaufungua jamaa baba Omari ameingia, na anafunga kabisa ndani. Mbona unafunga mlango kwa ndani? Usiniulize. Mimi nishakurejea bwana. Ameshamrejea, yameshakwisha na usiku umepita vizuri. Amepata pa kutokea hakupata? Kwa sababu ya uchamungu. Asubuhi kilichobakia, kama alitangaza kwamba ameacha, ni kiasi cha kusema tu nimemrejea. Hakuna lawama, hakuna tatizo lolote. Kwa sababu ya uchamungu amepata pa kutokea wakati amekwazika. Akikosa uchamungu hapati pa kutokea. Idabaki sasa, Sheikh Kombo, naomba unisaidie bwana. Nikusaidie nini? Nimempa mke wangu talaka tatu, inakuwa moja au tatu? Wewe vipi sasa? Unauliza swali gani sasa? Tatu moja moja tatu manake nini sasa? Wewe ulipompa tatu ulikuwa una akili gani bwana? Ulikuwa ukuruhusiwa kutoa moja? Nimeruhusiwa. Kwa nini ulitoa tatu? Nimekasirika bwana. Kula hasira yako sasa. Naeleweka usieleweke? Unakosa pa kutokea. Sasa hapa aya iko kwenye surati Talaq, lakini maana iliyopo penye uchamungu popote Allah anatoa njia ya kutokea pindi ukikwazika. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, la kwanza, mwenye kumcha Allah, Allah humpa pa kutokea, njia ya kutokea inapatikana. Si hilo tu, kuna la pili, wayarzuquhu min haithu la yahtasibu, na anamruzuku kwa namna ambayo hakufikiria. Hizo ndio rahma hasa tunazozitafuta hizo, rehma za Mwenyezi Mungu special ndio hizo. Anamruzuku kwa namna ambayo hakufikiria. Aya hiyo inaendelea tena mbele, waman yatawakkal ala Allahi, mwenye kumtegemea Allah akamtupia mambo yake, badala ya kutegemea nguvu zake, kutegemea pesa zake, kutegemea elimu yake, kutegemea watu wake, akamtegemea Allah. Allah anasema fahuwa hasbu, Allah anatosha, anamtosha. Tuko pamoja? Makuraishi walipata somo hilo siku ya Badr. Walikuwa wachache, zile silaha zao kidogo, lakini walimtegemea Allah siku hiyo, walishinda ushindi wa ajabu. Mungu alileta malaika, wao hawawaoni. Vita ikashinda kwa ajabu sana. Siku walipomsahau Mungu kidogo tu, wakategemea nguvu zao na wingi wao, Allah aliwatatiza kweli. Yauma Hunain wa yauma Hunaini idh ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Siku ya Hunaini, pindi mlipoona wingi wenu ni mkubwa, mkasema leo hatuwezi kushindwa leo. Ule wingi haukukusaidia, haukuwasaidia kitu. Wadaqat alaikumul ardu bima rahubat, ardhi ikawa dhiki pamoja na kwamba ilikuwa kubwa. Vipi mkakimbia kabisa? Walimsahau Mungu kidogo, wakapewa darasa. Ndio hivyo hivyo darasa hizi zinaendelea, ni kanuni hiyo. Ukimkumbuka Mungu ukamtegemea Mungu, anatoa njia usiyoifikiria. Ukijitegemea kwa nguvu zako, Mungu anakubana kidogo, ili upate akili kwamba akhera ndio sehemu ya kuandaa, sio hapa duniani. Tuko pamoja? Allah anasema hivi, Katika Suratu Nisa aya 147, sikiliza vizuri. Ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum, hivi Allah apate nini kwa kuwaadhibuni nyinyi kama mtashukuru na kuamini? Kitu gani anachokipata? Maanake ni hivi, kama mtashukuru na kuamini, Allah hana shida ya kuadhibuni. Hata anapoleta tatizo sio adhabu, ni kuwakumbusha nyinyi mnaamini na kushukuru, mmetatizika hivi, Allah sio anawaadhibu, anakukumbusheni. Ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum. Hivi Allah anafaidika nini akiwaadhibuni kama mtashukuru na kuamini? Wa kana Allahu shakiran alima, na Allah ni mwenye kupokea shukurani za waja. Anashukuru shukurani za waja, anazipokea, tena ni mjuzi, anawajua waja wake. Imekaa vizuri. Allah hana shida ya kutuadhibu tukishukuru na kuamini. Maanake tukiwa hatuna imani na hatuna shukurani, hapo ndipo tunaadhibiwa. Kama tuna imani na tunashukuru, hata ikija aina ya adhabu inayoitwa adhabu ndogo, ile ni kukumbushwa. Al-adhabu al-adna ni kukumbushwa, sawa sawa. Kwa hiyo sio utafute upako, rudi kwa Allah, jipendekeze. Sikiliza nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi katika Surat Al-Hajj aya 11, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, wako miongoni mwa watu yule anayemwabudu Allah kwenye ukingo, kama hapa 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 ukingoni, yeye anaabudu yuko hapa, nafasi yote hii eti haioni, akai hapa katikati akaabudu, anakaa hapa ukingoni ndo anamwabudu Allah. Angalia mfano vizuri hapa, pabaya kwa kuanguka hapa. Fa in asabahu khairun, khairi ikimjia vizuri ikamfikia, itma'anna bihi, lazima atapata utulivu. Si huko, si amepata kheri? Kheri haimyumbishi mtu. Ukimuuliza vipi mambo yako? Ah, mambo yangu mazuri bwana, naunga ndugu, na swali swala zangu kwa wakati, lakini uko ukingoni hapa, na swali kwa wakati, kila kitu nafanya vizuri bwana. Ah, kama dini na dunia bwana, lazima ndio wanavyosema dini na dunia, lazima uhangaike bwana. Yuko hapa ukingoni hapa, kwa sababu yuko ukingoni na yeye anasema dini wa dunia. Siku nyingine anajaribiwa. Yeye unaposema dini na dunia anajaribiwa kidogo. Msikilize Allah, wa in asabatuhu fitnatun, ukimjia mtihani kwa kuwa yuko ukingoni, inqalaba ala wajhihi, si yuko ukingoni, mtihani ukija tu anaanguka kiusouso, kwa sababu yuko ukingoni. Khasira dunia wal akhira, anapata hasara ya dunia na akhera, aliabudu ukingoni. Dhalika huwa alkhusranu almubin, hiyo ndio hasara kubwa ambayo iko bayana wazi wazi. Usimwabudu Allah ukingoni, unasema dini wa dunia, dini wa dunia, dini wa dunia. Una maana gani? Hii dunia ndio ikufanye uwe na dini. Usicheze cheze hapa, umekaa ukingoni, mara leo ah bwana, kwani kwenda kwa mganga bwana si kama x-ray tu bwana? Ni x-ray ndio dini wa dunia hiyo. Yuko ukingoni hapa, mtihani ukimgusa anakwambia unakwenda unatizama tu, kama x-ray tu, umekatazwa. Lakini hapo ndo anapoanguka sasa moja kwa moja, kwa sababu anaabudu ukingoni. Kama angekuwa anaabudu hapa hapa katikati, yakimjia mambo hapa hapa anazinduka. Muumini wa kweli kweli anapata mtihani, lakini msikilize Allah anavyosema, innal ladhina taqaw, wale wanaomcha Mungu kisawasawa, idha massahum taifun minashaitan, pindi linapomgusa yeye hao wenye kuamini wenye kumcha Mungu, yakiwagusa yale upepesi upepesi ule upulizo upulizo wa shetani ukiwagusa, tadhakaru, wanakumbuka adhabu ya Mwenyezi Mungu, wanakumbuka taratibu za Mungu, wanakumbuka rehma za Mwenyezi Mungu. Wakishakumbuka tu, faidhahum mubsirun, wanaiona njia sawa sawa, kwa sababu walikuwa wako katikati, hawapo ukingoni. Shetani anawagusa huyu, lakini upo katikati.
Akiguswa tu anamkumbuka Mungu. Lakini uko ukingoni, ukiguswa tu utakwenda kwa mganga. Khasira dunia wal akhirah. Tunakwenda vizuri? Mnasinzia bwana. Mimi nataka kuongeza dozi ya mwisho, nyinyi mnaanza kwa tunakwenda pamoja kweli? Tuendelee kama tunakwenda pamoja. Sikiliza kipengele kinachofuata. Kipengele kinachofuata ni hiki. Kama hivi ndivyo mitihani sasa, ni kweli ni adhabu ya shetani hii mitihani inayotupata? Sikiliza kama ni kweli ni adhabu ya shetani au ni vipi. Allah anasema hivi, walanudhiqannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbar la'allahum yarji'un. Kabla hiyo kwanza, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Allah anatutangazia dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Ni sura ngapi hii? Ni sura Ar-Rum aya 41. Ar-Rum aya 41. Uharibifu umejitokeza nchi kavu na baharini, bima kasabat aidi nnas, kwa yale ambayo mikono ya watu imefanya. Uharibifu nchi kavu na baharini unapatikana kutokana na mambo ambayo mikono ya watu imefanya. Maneno hayo yanataka kutuambia hivi, uharibifu haleti Mungu, tunaleta sisi, ndivyo sivyo? Shari haleti Mungu, tunaleta sisi. Lakini mtu anaweza akaniambia, mbona katika nguzo za imani antu'mina bilqadari khairihi wa sharrihi, katika nguzo za imani pamoja na kuamini qadar, khairi yake na shari yake, maana yake imetoka kwa Allah, si ndio hivyo? Ndivyo sivyo? Sasa kwani kutoka kwa Allah ndio Mungu ndio anafanya shari? Ni kuelewa tu ni hivi, kheri na shari imetoka kwa Allah, ndiye aliyeumba, lakini anayeleta shari kwenye dunia sio Allah, ni wewe, kwa sababu Allah anasema uharibifu ndio shari hiyo, eh? Uharibifu nchi kavu na baharini unatokana na mikono ya watu, sio mkono wa Allah. Inachanganya kidogo, ni inavuruga, eh? Allah ameumba lakini hafanyi shari. Ngoja niweke sawa isivuruge. Allah alipotuumba sisi alituonyesha jambo moja kubwa sana. Alionyesha amana kwa viumbe wote wengine kabla ya binadamu. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal, tuliionyesha amana kwa mbingu na ardhi na milimo, tukaiambia milima, tukaiambia amana hii mkiweza kuibeba mkaibeba hii, nitakulipeni 1, 2, 3. Mkiacha baada ya kukubali mtapata adhabu hii. Mbingu na ardhi, milima na viumbe wengine walipoiangalia amana, wakaangalia malipo, lakini wakishindwa wataadhibiwa. Wakamwambia Allah, tusamehe, ngumu. Allah akaturekodia kwenye Qur'an, anasema fa abaina an yahmilnaha, wakakataa wote kubeba, manake wameogopa. Wa ashfaqna minha, wakaogopa kuibeba. Mwanadamu alikuwa anaona yale, lakini akajua mwanadamu kwamba Mungu anataka tubebe hii amana. Akamwambia, we mwanadamu, hii amana utabeba, ukibeba nakupa hiki, ukiacha baada ya kukubali na kuadhibu. Mwanadamu akasema, midamu wewe unataka nibebe amana na ndio unapenda, mimi nabeba, nitaibeba. Allah anasema wahamalaha al-insan, mwanadamu akaibeba amana. Sawa, amebeba kubeba. Alipokubali kubeba amana, msikilize Mungu alivyomsifu. Akamwambia hivi, akatuandikia kwenye Qur'an, walaqad karramna bani adama, Tukampa heshima kubwa mwanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahr, tukawabeba wanadamu nchi kavu na baharini. Warazaknahum min at-tayyibati, tukawaruzuku vitu vizuri vizuri. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna, tukawafadhilisha wanadamu kuliko viumbe wengi. Tafdhila kwa tafdhila, kwa fadhila nyingi. Tumefadhilishwa sisi kwa kukubali kubeba amana, wenzetu walishindwa kubeba. Allah akasema nyinyi mmekuwa bora, bali tukasakhirishiwa viumbe wengine tuwatume kwa kukubali kubeba amana. Ndivyo sivyo? Swali, tumekubali kubeba, hatukukubali? Ukikubali kubeba amana unatakiwa ufanyeje? Ubebe. Utabeba? Ndiyo. Allah akaumba kheri na shari, vyote ni amana, sio amana? Alipoviumba akaviingiza humu, pyup, akafunga. Wewe mwanadamu umekubali kubeba amana? Ndiyo, nimekubali. Beba hii, ipeleke kule. Mwanadamu akachukua. Kazi yake ni kufanyaje? Ameambiwa apeleke wapi? Kule. Akachukua. Lakini kwa kuwa mwanadamu ana ufedhuli, ndio alioumbiwa, ni mdadisi, na hiyo ruhusa hiyo ya udadisi amepewa. Alipoichukua akaanza, hii ni amana, nimeambiwa niipeleke kule, lakini mna nini? Hii mna nini? Ikaanza, mna nini? Ibilisi naye anamwambia sasa, mna nini bila kuangalia? Angalia, yuzayinu lahu, sawa, anampambia yeye. Ameambiwa beba amana, amana hii kuna kheri na shari. Ameambiwa beba amana. Mungu si ameumba vyote? Ndio amana nimekukabidhi wewe mwanadamu, ibebe. Mwanadamu akaanza udadisi, na udadisi huu uko mpaka leo. Ni kama hivi, ngoja nikupeni udadisi. Umeambiwa swali rakaa 2 asubuhi, swali rakaa 4 adhuhuri, na 4 alasri, 3 magharibi, 4 isha. Hakuna wanadamu wanaosema sasa kwa nini 2 3, kwani kuna nini? Wako hakuna. Wewe umeambiwa swali, umeambiwa uulize kuna nini? Umeambiwa swala alfajiri toa sauti, swala nyingine usitoe sauti. Kwani kuna nini kutoa sauti? Si swala tu. Wewe ndio kazi uliopewa. Kazi uliopewa ni kuswali. Umejua hukujua? Nimejua. Shida yako nini sasa? Unakuja jingine. Sasa kutawadha ni usafi. Mungu anasema ukikosa maji paka vumbi. Umekosa maji, si ilikuwa uswali tu, sasa upige mchanga pangusa uso. Mwanzo ilikuwa unajisafisha, hii unajichafua, inakuwaje? Fujo hii ni amana, uliambiwa beba, si ndio hivyo? Huu udadisi wa mwanadamu anao mpaka leo uko hivyo. Mungu anasema hivi, laisa kamithlihi shay'un, hafanani na chochote. Ndivyo alivyojisema mwenyewe. Qur'ani iko wazi, kichwani mwako unasemaje? Sasa hafanani na chochote inakuwaje? Yaani hafanani na chochote. Sasa yuko vipi? Naye hafanani. Sasa unaulizaje yuko vipi? Hiyo vipi ndio tatizo. Inakuja kwenye kichwa haiji. Sema kweli, unatatizika utatizika. Mungu mwenyewe ameshasema laisa kamithlihi shay'un, hafanani na kitu chochote, hakuna chochote kama mfano wake. Halafu mwisho anasema wa huwa samiul basir, anasikia na anaona. Unaanza kujiangalia sasa, unaona anaona vipi? Subhanallah, huyu ndio mwanadamu. Beba amana, akaanza kufanya hivi, mwisho akaona bwana, hebu ngoja bwana nijue kuna nini. Akafungua, alipofungua chu, vimetoka, akafunga. Amefunga, ameona kumbe kuna vitu vimetoka. Sasa alipofunga, lakini vishatoka. Kuna vitu vimetoka kama vile soda ilivyotoka. Ndio anafunga sasa. Bwana, kumbe mlikuwa mnavurugwe. Sasa aliyetoa ni Mungu, ni wewe? Aliyetoa pale ni Mungu, ni binadamu? Mungu alikuwa amempa ni amana, peleka, hakumwambia fungua. Yeye anafungua, akifungua ndio inatoka shari. Allah ameumba, sio ameleta shari. Tuko vizuri?
Inafahamika hiyo? Haifahamiki? Inafahamika eh? Mfano wake ni hivi, na kupigia mfano hai. We kijana, nimekulea katika misingi yote ya Mungu. Hii ndio amana. Hivi nilivyokufundisha ndio amana. Kuwa mtulivu, usitafute mabinti wa watu. Ukiwa tayari kuoa, mimi nitakusaidia, utaoa. Mwanangu, umenielewa? Ndiyo. Acha fujo. Akikutana na wenzake anamwambia, we, yani wewe mpaka leo bado? Ah, bwana nini? Yaani ya mabinti waone. Ehe. Unataka kufungua chupa eh? Anambabaisha mabinti wa watu. Anambabaisha, anambabaisha, mara amemchukua kweli binti, mara ana mimba. Anaambiwa mimba ya kwako. Ah, mimba ya kwangu vipi? Wewe ulinikubali vipi? Kwanza hujanikubali mimi peke yangu wewe. Ah, shari hiyo. Ameileta Mungu au yeye? Ni yeye. Binti, usiwakubali watu. Watakudanganya watu wa bodaboda. Wewe nenda zako shule kwa miguu yako, rudi. Achana nao. Haya mafundisho niliyokufundisha ndio sawa sawa. Sawa sawa. Mara anaona wenzake wananunuliwa chips kuku, Pepsi kidogo. Ah, wanamwambia, yani wewe unatembea kwa miguu tu unajifanya Maria, eh? Maria mama Yesu, eh? Shauri yako. Wanamzingua, wanamzingua, mara naye amekubali. Anafungua chupa. Akishafungua chupa, shari inatoka, mimba. Mwenye boda huyo amuoni tena. Mungu ndio ameleta shari au ni yeye ameleta shari? Ajibiki mbona? Alileta ni yeye. Shari ameleta yeye, sio Mungu. Mungu aliumba kwamba shari iko duniani, wanaoleta shari ni watu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Sikiliza maneno mwisho. Nchi kavu, uharibifu nchi kavu na baharini umepatikana kwa sababu ya yale ambayo mikono ya watu imefanya. Sikiliza mwisho. Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili Allah awaonjeshe baadhi tu ya yale walioyafanya, la'allahum yarji'un, huenda wakarudi wakatubu. Kwa hiyo wamepigwa konzi ili warudi watubu. Kwa hiyo pale ni adhabu au ni kupendwa? Kupendwa, kama kukatwa kidole kwa ajili ya kansa isienee. Wamekumbushwa hawa, umefanya vibaya wewe, umekumbushwa ili utubu. Imekaa vizuri? Sikiliza nyingine, Suratu Sajda aya 21, Allah anasema hivi, walanudhiqannahum min aladhabi aladna, tutawaonjesha adhabu hii ndogo, duna aladhabi alakbar, isiwe ile adhabu kubwa, tunaonjesha hii ndogo, laallahum yarjiun, huenda wakarudi wakatubu. Kwa hiyo lengo la kuadhibiwa adhabu ndogo duniani ni nini? Lengo ni nini? Kurudi kutubu. Sasa kama lengo ni kutubu, umeadhibiwa au umependwa? Haijibiki, ni kupendwa. Mungu amekuonjesha hii, anakupenda ili urudi, usije ukapata adhabu ile kubwa kule. Imeeleweka? Tunamaliza ya mwisho sasa. Ya mwisho inakuja. Ya mwisho iko hivi: pindi ukipewa hii adhabu ndogo ya kupendwa, halafu kichwa kikawa kigumu, ukasema ah, ndio maisha, wala sio kujaribiwa, kama maisha yako hivi hivi siku zote. Kichwa kigumu hicho. Ukishakuwa kichwa kigumu, hutaki kubadilika, Mungu anakufungulia milango yote ya kheri. Unapata moja, mbili, tatu, neema, neema, neema. Ukishapata zile utasema kama Mungu mwenyewe alikuwa amekasirika angenipa hii. Sasa hapo ujue inakuja bakora ya kweli sasa. Hapo sio kujaribiwa tena, hapo ni adhabu kweli, manake unakwenda motoni moja kwa moja. Sikiliza maneno haya, Sura Al-An'am aya 42. Allah anasema hivi, walaqad arsalna ila umamin min qablik, e Mtume Muhammad, tuliwatuma umma, tulituma mitume ila umamin, kwa umma mbalimbali, min qablika, kabla yako wewe. Mungu anamzindua mtume, anamwambia tuliwatumia mitume ila umamin, kwa umma mbalimbali, min qablik, kabla yako wewe. Tuliwatumia mitume. Wale mitume walipofikisha ujumbe, hawa watu wakakataa.
Wamezoea kula kula wanavyotaka, riba nini, wakakataa. Walipokataa, Allah kwa kuwa bado anawapenda, fa akhadhnahum bilba'sai wadharra, tukawapa adhabu kidogo kwa kuwanyang'anya mali, riziki zao kuwabana, wadharrai, na kuwatia madhara ya magonjwa kidogo, afya zao zikadhoofika. Kwa hiyo tukawabana kwenye riziki, kuzibana kidogo, na tukawabana kwenye afya zao kidogo. Kwa nini? La'allahum yatadarraun, huenda kwa kuwabana vile wakanyenyekea. Si umeona lengo la kuwabana kidogo ili wanyenyekee, wasikilize mitume. Sawa? Allah anasema falaula idh jaahum ba'suna tadarrau, ingekuwa vizuri sana lau laiti kama tulipowaletea ile adhabu kidogo wangenyenyekea, ingekuwa nzuri sana kwao. Kama wangenyenyekea ingekuwa bora sana. Mungu amewapenda pale. Walakin qasat qulubuhum, lakini mioyo yao ikawa migumu, hawakunyenyekea. Wakawa wanaambiana, bwana, kwani mvua, kukosekana kwa mvua ndio Mungu amekasirika? Haya si mambo ya kawaida tu. Kuna kipindi mvua inakosekana, kuna kipindi itakuja, si ndio hivyo? Kwani kuugua ndio manake Mungu amekasirika kwa sababu ya huyu mtume? Kuna wakati mvua inakosekana, inapatikana au inakosekana, na kuugua mtu anaugua na anapona, si ndio hivyo? Wakapeana faraja. Wazayyana lahum shaitanu ma kanu ya'malun, na shetani akawapambia yale waliokuwa wakiyafanya. We usiache hiyo bwana, ukasingizia kwamba ni Mungu amekasirika bwana. Hebu tuendelee na maisha yetu. Hii ni mitihani ya dunia tu, ndio iko hivi, mara jua kali, mara mvua inanyesha, mara inapotea. Shetani anawapambia, mioyo ikawa migumu. Allah anasema falamma nasu ma dhukiru bihi, pindi waliposahau kabisa yale mawaidha waliokuwa wamepewa na nabii, wakayapuuza kabisa, wakajisahaulisha kabisa. Fatahna alaihim abwaba kulli shay, pale sasa tukawafungulia milango ya kila kitu. Mvua zikanyesha, wakapata mavuno mazuri, wanyama wakawa wanatoa maziwa, hawakuugua tena, wakawa wako vizuri. Msikilize Mungu anavyosema sasa. Hatta idha farihu bima utu, mpaka pale walipoanza kufurahi kabisa kwa kila kitu walichopewa, mpaka wanapongezana. Si unaona kama ulikuwa unasema ni Mungu amekasirika, si unaona? Mimi nakwambia siku zote, yani mambo ya maisha tu yanageuka geuka. Wamefurahi sasa, hawakumbuki tena habari ile. Walipofikia kufurahi, akhadhnahum baghtatan, tuliwapatiliza sasa fajatan, kwa mara ghafla tu, kikaja kipigo cha mara moja, huna nafasi hata ya kutubu. Fa idha hum mublisun, hapo wakawa ni wenye kukata tamaa, hakuna fursa ya kutubu, hakuna chochote hapo. Kwa hiyo ni kanuni ya Allah, ukiwa bado unapendwa unapigwa konzi kidogo, unabanwa kidogo, ili urejee utubu, ili uwe mnyenyekevu. Lakini ukisema ndio maisha, Mungu atakufungulia milango yote, uone kila kitu kiko kizuri, utafurahi kweli. Ukifurahi kweli, umesahau kila kitu. Kinakuja kipigo sasa, sio cha kutubu tena, ni kipigo cha kwenda moja kwa moja. Mwenyezi Mungu atulinde na hali hiyo. Kwa maelezo tuliyopita nayo kwa mtiririko huu, inapokuja tatizo duniani kidogo, ndio manake limeletwa na shetani, eh? Ndio umeletewa na shetani. Misiba ya shetani inahitaji kupungwa au inahitaji wewe mwenyewe tuangalie kuna kitu gani? Suratul Ra'd aya 11, Allah anasema hivi: inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kwa hakika Allah habadilishi yaliyoko kwa watu mpaka wawe wamebadilisha yaliyomo mioyoni mwao. Habadilishi hali iliyoko kwa watu mpaka wao wawe wamebadilisha yaliyomo ndani ya nafsi zao. Nini maana yake? Maana yake ni hii: Allah akikuwekeni kwenye hali ya neema, Neema zinatakiwa uonyeshe nini? Shukurani, si ndio hivyo? Mkionyesha shukurani, Allah hawabadilishii, itabaki hivyo hivyo. Neema kwa kuwa inataka shukurani, we ukaonyesha kukufuru, manake umebadilisha yaliyoko ndani ya nafsi. Ulitakiwa ushukuru, umekufuru, si ndio eh? Ukikufuru, inna Allaha yughayyir, Allah sasa atabadilisha, kwa sababu wewe umebadilisha yaliyomo ndani ya nafsi. Na akiondoa neema kwa sababu ya kukufuru, harudishi mpaka utubu. Imekaa vizuri? Imekaa vizuri? Mimi naishia hapo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.